Pole sana, pole sana. Mwenyezi Mungu atakusaidia na yote yataisha. Familia itarudi na mengine yataendelea kama ambavyo imepangwa. Pengine labda wakati hilo tukio linatokea kuna mtu mwingine ambaye alikuja kukusaidia.
Walinisaidia watu baki, nikaa bibi ameanguka, siwezi kumwokota.
Sina jinsi ya kutembea, maisha yangu ni duni jamani, yani maisha ni duni, ni duni kabisa. Rais wangu wa Tanzania nisikie, maisha ni duni, naomba msaada, naomba msaada mkuu wa mkoa.
Ni bibi ambaye ana umri wa miaka 65, lakini ana tatizo la moyo wake ni mkubwa, ana presha na kisukari, lakini mbali na hayo yote alikatwa miguu yake yote miwili kutokana na hayo matatizo ambayo yuko nayo kwa sasa hivi. Lakini wao katika familia yao walizaliwa watoto tisa. Lakini katika hao watoto wote tisa ambao alizaliwa nao, watoto wote wamefariki dunia, amebaki yeye peke yake. Unaona ni kwa jinsi gani ambavyo wewe hivyo ulivyo, basi una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini si hilo tu, alibahatika kupata watoto wawili, lakini mmoja alifariki dunia na mmoja amemtelekeza. Ana takribani miaka mpaka hii leo hajui mtoto wake yuko wapi. Lakini niko na mjukuu wake ambaye mtoto wake wa kwanza yule aliyefariki dunia, huyu ndio mwanae na ndio anaishi naye kwa sasa hivi. Mimi naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga. Dada, pole sana na matatizo ambayo mnapitia.
Nashukuru.
Labda unaweza ukawaeleza Watanzania watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi majina yako, umri wako, lakini pia hali ikoje hasa katika maisha na bibi yako.
Kwa jina naitwa Angela Kasbet Swai, nina umri wa miaka 29. Niko na bibi ambaye anapitia changamoto ya kimaisha. Umri umeenda na maradhi anayopitia ni mazito na ni magumu. Ana ugonjwa wa sukari, ana presha, ana moyo, na bado kwa mimi kufanya hata shughuli inakuwa ni ngumu kwa sababu muda wote namtazama. Ukisema uende sehemu kutafuta hata maisha, ukirudi unakuta presha imepanda sana, unakuta amefloat, unakuta anapitia mazingira magumu na sina mtu wa kunisaidia, na yeye penyewe hana ndugu useme ataweza kunipa sapoti, na nilikuwa nategemea mtoto wake ambaye ni wa kiume aliyebakia kama mjomba aweze kunipa sapoti kwa hali aliyokuwa nayo, lakini mjomba hajawahi kunipa sapoti toka nimefiwa na marehemu mama yangu mpaka leo. Mjomba wangu hajatushiriki, yani hatushirikiani kwa lolote. Nimejaribu kumpigia simu mjomba, bibi amekuwa ni kilema, anahitaji msaada, anahitaji faraja yako pia, ni mtu mzima, lakini mjomba kwa kweli anionyeshi iko kitu. Nimebaki peke yangu na mdogo wangu wa kike, basi tunapambana, nikizunguka huku na huku, ninachokiokota tunapata kuishi.
Labda tukirudi nyuma kidogo, pengine mama alifariki mwaka gani na alikuwa akisumbuliwa na tatizo gani?
Ndiyo. Mamangu alikufa, alikuwa na ugonjwa wa low pressure, alipata pressure, nilikuwa mdogo sana.
Presha yake ilikuwa chini.
Nilikuwa mdogo sana, nasoma darasa la 3. Mdogo wangu alivyozaliwa na yeye tu mama akawa amekufa. Kwa hiyo ni miaka mingi sana nikiwa darasa la 3 mpaka leo.
Ukumbuke ilikuwa mwaka gani?
Mpaka leo.
Na sasa hii hali ya bibi kuumwa ilikuwaje mpaka ukamchukua alipokuwa ukaanza kuishi naye? Hiyo ilikuwaje?
Yaani baada ya bibi kukatwa mguu wa kwanza, miaka kama 5 imepita, alivyokatwa mguu wa kwanza kidogo ikawa haijanipa changamoto sana. Mguu wa pili ulivyokatwa, bibi ikawa hana mtu wa kukaa naye, anahitaji msaada, hawezi kusema ataingia jikoni apike. Ni mtu ambaye unahitaji msaada wa kumsaidia kwa lolote, maji, kumuogesha, kufanya nini, mambo ni hayo. Nikaona sasa atakaaje mwenyewe, hajiwezi kwa lolote. Nikabidi nipambane naye mimi kama mimi, na mimi ndio mkubwa niliyeachwa naye, ni mimi ni mkubwa. Mimi ni wa 91, mdogo wangu ni wa 99. Kwa hiyo nikaona mimi nipambane kwa namna yoyote ili niweze kumkimu na maisha yake.
Na wakati huu, wakati hayo matatizo yote yanatokea, amekatwa mguu, baadaye ukaja mguu mwingine, pengine hapo mlikuwa mkiishi wapi?
Tulikuwa tunaishi Tandale Uzuri kunaitwa.
Tandale Uzuri.
Ndio.
Na ilikuwaje mpaka mkafika hapa Msumi ambako tuko sasa hivi?
Hapa ni yani baada ya kukaa kule kutokana na mazingira, bibi yangu ana ugonjwa wa moyo kama nilivyokuambia, moyo ni mkubwa. Kwa hiyo kuna madaktari walinishauri mazingira pia unaokaa unaweza ukampoteza. Nikaona bora tutafute sehemu ambayo ina utulivu kidogo ili niweze kukaa naye kwa ajili hata yale makelele, mapikipiki, hata kama ni mtu mzima lakini kuna ushauri ananipa, nikaona ni bora niendelee tu kukaa naye, napata faraja, maana mimi sina baba, sina mama, wala nina ndugu yangu tu mmoja. Basi sina ndugu yoyote.
Ndugu wengine wako wapi?
Mimi kwa upande wa babangu siwafahamu kwa sababu babangu alinikataga tokea nikiwa mamangu ana mimba marehemu. Kwa ujumla mimi upande wa babani sipafahamu. Upande wa mama ninayemfahamu ni bibi yangu na huyo mjomba ambaye simfahamu, basi ndo familia yangu. Akiona mimi na mapitia mapito huwa akipandisha pressure, unakuta inabidi tena nianze kuhangaika hospitalini. Yaani kuna mapito ambayo akinitazama mimi jinsi ninavyotaabika, yeye ndo nazidi kumuumiza kupata ugonjwa zaidi. Hiyo ndo changamoto nilionayo. Kwa mfano naweza nikatoka nikamwachia mtoto huyu wa pili, maana mimi na watoto watatu. Kwa huyu wa pili nikitoka naenda kupambana ili tuweze kumudu mambo ya riski, basi unakuta anapitia changamoto, labda chooni hawezi kuenda. Yaani kuna mambo mengi kwa anapopitia huwa anatamani hata kufa na nini. Ndio pale unapomkuta amepandisha pressure, masukari yamepanda, naanza kutaabika tena mahospitalini kuomba msaada.
Pengine hao watoto wote ni baba yao yupo ambao walifanikiwa kuwapata?
Yaani mwanamume niliye naye baada ya kuona bibi yangu yani anasema kama mzigo, kwa sababu ni kila wakati namwambia mimi naenda nyumbani bibi yangu amezidiwa, amelazwa Muhimbili, naenda nyumbani kumuona. Mwisho wa siku akasema mimi nimekuchoka, kwa sababu kama unamuona bibi huyo ni wa muhimu, basi kabaki naye. Na mimi nikaona ni sawa, siwezi kumwacha bibi yangu anakufa ndani peke yake na hana ndugu, hana mtoto. Mtoto aliyekuwepo ni mmoja, marehemu mamangu na huyu aliyebaki mmoja. Kwa hiyo nikaona kuliko bibi yangu afe peke yake ndani kwa sababu yote ya mwanamume kuishi naye kuolewa, nikaona basi iwe hivyo. Niko mwenyewe na bibi yangu na watoto wangu.
Na mume wako pengine kwa sasa hivi mna mawasiliano yoyote?
Akijisikia tu, nimejisikia leo kuwasalimia watoto, anapiga simu basi, lakini kwa kweli ndio hivyo.
Na watoto umesema na watoto. Umepitia mengi sana ukiwa na bibi. Mimi nataka kufahamu labda ni siku gani ambayo unaikumbuka ilikuumiza sana ulipoona mateso ya bibi. Ni kitu gani hasa kikubwa ambacho kiliwahi kutokea kwa bibi ukasema bibi yangu anateseka, bibi yangu anaumia?
Kuna siku moja nilikuwa nimetoka kutafuta riziki, nikapigiwa simu na majirani, bibi yako ana hali mbaya sana. Nilimkuta anaumwa, yani ameumwa sana. Nikawa nimemchukua nimeenda naye Palestina, nikaambiwa huu ugonjwa hapana, labda ana kansa, unaweza ukaenda Ocean Road. Basi nikapewa msaada pale wa bajaji, nikaenda mpaka Ocean Road. Kutokana mimi ni mwanamke, sina nguvu, sina mtoto wa kiume, mimi sina kaka wala sina dada. Nikawa nimemweka kwenye kiti cha hospitali ili niweze kumpandisha kule juu, ili niweze akaingizwa kwenye vipimo vya kuangalia, maana alikuwa amevimba tumbo, kavimba miguu na uso na kichwa. Lakini pale kutokana sina nguvu na bibi yangu ni mzito, kwa sababu uzito umekuja juu, na msukuma kumpeleka hospitali, bibi yangu akaenda mbele akaanguka, na kuna kamba za vile viti vilikuwa zimemkanyaga kwenye ile miguu yake, sasa ile ilokatwa. Kwa kweli nikalia sana, kwa nini Mungu?
Pole sana, pole sana, pole sana, pole sana. Mwenyezi Mungu atakusaidia na yote yataisha. Familia itarudi na mengine yataendelea kama ambavyo imepangwa. Pengine labda wakati hilo tukio linatokea kuna mtu mwingine ambaye alikuja kukusaidia.
Walinisaidia watu baki, nikaa bibi ameanguka, siwezi kumwokota, na zile kamba za viti za hospitali zimemshika miguuni, anaumia na yeye, mimi siwezi kumvuta sasa kumtoa pale alipoanguka, na niko kwenye kilima fulani cha kupanda juu Ocean Road. Basi watu wanaume tu ambao siwafahamu, nikapiga ukunga, wakaja wakamuokoa, wakamkata zile kamba, akawa ameumia, akakata mstari kama damu. Basi iliniumiza kwa sababu mwanae yupo ambaye ni mwanamume, tungepambana wote, lakini amenisusia, amenitupia, niko peke yangu na mimi sina ndugu, namjua yeye bibi yangu tu, ndio hivyo.
Mtazamaji, kama ambavyo unasikia, kuna wakati unaweza ukapitia mambo makubwa na magumu mpaka ukahisi umekata tamaa, ukahisi kama hakuna Mungu ambaye pengine anaweza kukusaidia. Lakini yupo Mungu ambaye wakati mwingine anakupitisha hayo yote ili mwisho wa siku uje useme kumbe Mungu alikuwa na mimi.
Nilikuwa nahangaika tu na biashara, nilikuwa najituma kweli, nilikuwa najituma kwa kila jinsi inavyotakiwa. Lakini sasa ndio ugonjwa ukaja ukanishika. Nikapatwa na ugonjwa wa kisukari. Tayari ugonjwa wa kisukari ndio ukaingia pressure, ukaingia moyo. Yaani vikanipiga kwa pamoja, nikavimba mguu. Kuvimba mguu ndio kwenda hospitali, wakakuta mguu umeoza unatoa madudu.
Wadudu gani ambao walikuwa wanatoka kwenye funza?
Wanatoka funza.
Kwa hiyo mguu uliambiwa kuwa umeoza.
Ulikuwa umeoza kweli wote.
Huo ulikuwa ni mguu mmoja.
Mguu mmoja. Basi ikabidi wakaniambia wanikate. Sasa kile kiakiba ambacho nilikuwa ninacho nikakitupa kule.
Huo ulikuwa mwaka gani?
Ulikuwa 2015. Sasa tena ndio nimekaa na mguu mmoja tena ikavimba huu mguu mwingine.
Na lile tatizo ambalo lilikuwa kwenye mguu wa kwanza ukahamia kwenye mguu wa pili.
Ukahamia kwenye mguu wa pili. Sasa mguu wa pili nao tena ukatoa madudu, ukatoa funza naye vile vile. Basi ikabidi wakimbilie sasa, nikaomba hospitali Muhimbili emergency. Wakanisaidia wakanikata.
Wakati huo bado uko karibu na watoto wako wote wawili?
Hapana, huyu alikuwa anahangaika.
Mtoto wako yule wa kwanza wa kike na yule wa kiume.
Wa kike amefariki, sinaye.
Wa kike alifariki. Alifariki mwaka gani?
Sinaye siku nyingi. 2001.
2001. Alifariki kwa tatizo gani?
Ali low pressure.
Pole sana. Na yeye ndo ambaye alibahatika kupata watoto wawili. Na vipi yule mtoto wa kiume?
Wa kiume ndo hanijali, amenitupa moja kwa moja.
Yaani unaposema amekutupa unakuwa unamaanisha nini?
Yaani hanijali, yani hata kusema kwamba nina mama.
Na ulivyokuwa hospitali, ulivyoanza kuumwa, alikuwa akija kukuona?
Hata siku moja.
Mara ya mwisho kuwasiliana naye ni lini?
Yaani sijawasiliana naye.
Ni muda gani umepita?
Miaka.
Ni miaka. Kwa hiyo huwa huwasiliani naye na wala huwa kwa sasa hivi anajua labda mama yake yuko wapi.
Siwasiliani naye. Anajua lakini ndo hivyo hanijali.
Yeye anaishi wapi?
Anaishi Moshi.
Sawa, presha ilikuwa inakusumbua, kisukari, moyo, lakini pia moyo mkubwa, lakini pia na miguu ikawa imepata shida mpaka kufikia katika hali hii ambayo iko sasa hivi.
Moyo mkubwa.
Pengine baada ya hapo sasa maisha yameendeleaje? Kwa sasa unaishi na nani?
Kwa kweli naishi na huyu hapa, lakini na yeye ndo ana maisha ya shida.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unaishi na mtoto, unaishi na mjukuu ambaye ni mtoto wa yule mwanao aliyefariki wa kike.
Sasa na yeye maisha yake ni shida, anafanya kuokota. Hana jinsi ya kuishi.
Na pengine kuna ndugu wengine labda ambao ulizaliwa nao katika familia yenu, ukiachana na watoto ambao ulibahatika kuwapata.
Ndugu zangu wamekufa wote.
Bibi, labda kuna ndugu wowote ambao uko nao sasa hivi kwa wale ambao mlizaliwa kwenye familia moja?
Sina ndugu hata mmoja. Sina ndugu hata mmoja, ni niko peke yangu kwenye tumbo la mama yangu na baba yangu.
Mlizaliwa wangapi?
Tulizaliwa 9.
Kwa hiyo wote wamefariki. Wamefariki na tatizo gani?
Ugonjwa wa tumbo, wengine TB, wengine malaria na kadhalika.
Pole sana, pole sana, pole sana.
Asante.
Pengine, kwa hiyo
Kwa hiyo mimi sasa hapa nilipo maisha yangu ni dhiki, ni tabu, sijui nile nini. Yaani tunakula kwa kubahatisha, yani tuseme labda leo tumekula hiki tunalala, yani ndio tunalala hivyo.
pole sana. Watanzania wanakutazama sasa hivi, pengine nini ombi lako ambacho unatamani wakusaidie?
Mimi kusema la ukweli nimesota kwa mkuu wa mkoa karibu mara 6 mpaka pale kwa mkuu wa mkoa, lakini sijabahatika kumuona mkuu wa mkoa, sijabahatika hata. Lakini ninachokiomba, sina usafiri hata wa kwenda hospitali, kliniki, natakiwa niende kliniki kila wakati, kila wakati wakanione. Sina hela ya chakula, chakula chenyewe shida, sina chakula, naishi maisha ya kutangatanga. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba msaada nipatiwe, namuomba rais wangu wa Tanzania, namuomba Mungu anisaidie, miguu sina. Kama hivi wanavyoniona miguu sina, anisaidie rais wangu wa Tanzania, mkuu wa mkoa na taasisi nyingine mbalimbali wanisaidie, maana nilivyo, japokuwa ni mzee lakini bado Mungu sijatolewa uhai, bado uhai upo. Kwa Kwa hiyo ninahitaji msaada mimi, nipate chakula, nipate dawa. Kama hivi ninatakiwa niende Muhimbili na hospitali yangu ni Muhimbili, ndio natakiwa niende kila wakati, niende Muhimbili wakanicheki, niende Muhimbili. Sasa sina hela, sina mbele, sina nyuma, yaani naishi maisha ya
Pole sana, pole sana.
kutangatanga. Mtu anaweza akaniona tu hivi, lakini yaliyo moyoni mwangu ni mazito sana.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.